Kwa hivyo tufanye marudio ule mtihani ambao ulifanya mwishoni mwa muhula wa kwanza. Tuanze kwa kusoma ufahamu kwa pamoja. Wageni waheshimiwa.
Wageni waheshimiwa, makasisi kutoka majamii mbalimbali, madiwani na wote mliofika, hamjambo. Ninawashukuru nyote kwa jitihada zenu kufika hapa ili kusherehekea siku ya watoto duniani. Sherehe hii ni muhimu sana kwani itawaelimisha wazee kwa vijana, waume kwa wake na hata watoto. Watoto ni hidaya tupewayo na Maulana na tuna wajibu wa kuwalinda na kuwakidhia mahitaji yao. Watoto kama viumbe wengine wanafaa kuonyeshwa upendo na wao pia watajifunza kuonyesha upendo huo, kwani samaki mkunje angali mbichi. Mzazi yeyote yule anastahili kujua kwamba watoto wana haki ya kulishwa vyema, kuvishwa vyema na kupata mahala pazuri pa kuishi na kupumzika wakati uchovu umewazidi. Ni jambo la huzuni kutawaliwa na ubinafsi, kwani humfanya mzazi kutomjali mtoto hata kidogo. Tabia kama hii lazima ikomeshwe, kwani si vyema kumleta mtoto duniani kisha ukose kumtimizia mahitaji yake. Elimu ni muhimu katika maisha ya kila binadamu. Hivyo basi watoto wafikapo umri wa kwenda shule hawana budi kupelekwa. Wazazi wasiwapeleke watoto shuleni kwenda kuhangaika huko, bali na wasihi muhakikishe kuwa mahitaji yao ya shuleni yametoshelezwa. Elimu hii itawafanya watoto hawa wawe viongozi bora wa taifa la kesho. Iwapo hatutawapa mafunzo tosha, basi hapana shaka kuwa taifa la kesho halitakuwa na ustawi. Natumai mmebaini kuwa elimu ndiyo urithi mkubwa mzazi anaweza kumwachia mwanawe. Binadamu yeyote yule ana uwezo wa kufikiria na kuamua jambo. Watoto kama binadamu kamili wana haki ya kusikilizwa. Wazazi tuwasikilize wana hawa, kwani hata katika huo utoto wao wana jambo la kutekeleza. Tuwaelekeze na wala tusiwaamulie, kwani kuwaamulia mambo bila hiari yao tutaishia ningalijua, kama isemavyo majuto ni mjukuu. Jambo ambalo hunikera zaidi ni jinsi tunavyowadhalilisha watoto wetu. Je, mtoto ana uwezo wa kufanya kazi ya chokoa? Wazazi, mbona tunawaingiza watoto hawa katika uwanja wa ajira na wangali wakembe? Watoto hawa wanaofanya kazi hizi za sulubu mara nyingi hupatwa na ugonjwa mbalimbali. Miili yao ingali changa na haiwezi kuhimili uzito huo wa kazi. Watoto, natumai mnanielewa vyema. Sisemi mkatae kuwasaidia wazazi nyumbani, bali msikubali kuajiriwa. Ikiwa sisi sote tutashirikiana bega kwa bega kuhakikisha watoto wanapata haki zao, basi dunia itakuwa pahali pa kuishi. Kwa hayo machache, Mungu awabariki. Asanteni.
Vizuri. Kwa hivyo nilikuambia wakati wote, wakati unasoma ufahamu, hata katika mtihani, unaanza kwa kusoma nini? Maswali, kisha unasoma ufahamu, unarudi unasoma maswali tena, unasoma ufahamu mara ya pili ukipigia mstari mahali kuna jibu. Kama ulisoma hivyo ulifanya vizuri. Toa anwani mwafaka kwa makala haya. Wakati unaambiwa utoe anwani, unapaswa kuandika anwani hiyo kwa herufi kubwa na upigie nini? Mstari. Kwa hivyo mada ambayo ilifaa zaidi ni haki za watoto. Kwa hivyo unaandika kwa herufi kubwa. Jinsi ambavyo unapaswa kuandika mada katika hali ya kawaida, unapigia mstari. Kumbuka wakati unaandika mada haipaswi kuzidi maneno ngapi? 6. Swali la pili, mwandishi anamaanisha nini kwa kusema watoto ni hidaya? Kwa hivyo hapa ulikuwa unapaswa kuangalia mahali kuna neno hilo hidaya, kisha uelewe kuwa anasema hidaya ina maana kuwa watoto ni zawadi kutoka kwa nani? Kwa Mola. Au unaweza kusema watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Swali la tatu, kwa nini sherehe hii ilikuwa muhimu? Kwa nini sherehe hii ilikuwa muhimu? Ingewaelimisha watu wote, wazee kwa vijana, waume kwa wake na hata watoto. Hata ungesema tu ingewaelimisha wote, ninakupa tu. Swali la nne, unaulizwa taja haki tatu za watoto zilizotajwa katika makala. Hii ilikuwa rahisi sana, nitegemea kila mtu anapata. Kulingana na kifungu hiki, haki za watoto ni zipi? Na hapo unapaswa kutoa haja tatu kulingana na zile alama umepewa. Kwa hivyo ni kulishwa vyema, kuvishwa vyema, kupata mahali pazuri pa kufanya nini? Pa kuishi, kupata elimu na haki za kusikilizwa. Kwa hivyo unaona hata majibu yalikuwa 5. Kwa hivyo ilikuwa ni rahisi wewe kupata majibu yote sahihi. 5, taja methali mbili zilizotumiwa katika taarifa, alama 2. Haya, kwa hivyo gani na gani?
Samaki mkunje angali mbichi, majuto ni mjukuu.
Vizuri. Methali hizo mbili zilikuwa kwenye ufahamu. Swali la 6, toa maana ya semi hizi. Kazi ya shokoa. Kazi ya shokoa ni gani? Ni kazi ngumu. Kazi ngumu ama vile umesema kazi ambayo inahitaji nguvu nyingi, si ndio? Bega kwa bega, kwa pamoja, kwa pamoja. Kama hukupata andika kwa pamoja. Nakumbuka majibu ambayo unapaswa kuwa nayo ni hayo ambayo nataja, kwa sababu utakuwa unafanya marudio. Swali la 7, watoto wanashauriwa kufanya nini? Vizuri. Wanashauriwa kufanya nini? Wanashauriwa kuwasaidia wazazi wao, lakini wasikubali kufanya nini? Kuajiriwa. Swali la 8, taja neno lingine lenye maana sawa na Maulana. Hiyo ilikuwa rahisi. Maulana ni nani? Ni Mola, Jalali, nani mwingine? Mungu. Na wasihi? Na wasihi ni nawaomba, nawaomba. Wakebe? Wadogo. Vizuri sana. Watoto wakebe ni watoto wadogo. Tuingie katika matumizi ya lugha. Swali la kwanza, Kiswahili ni nini? Kiswahili ni lugha. Lazima ungesema ni lugha. Nilikuwa nakupa tu hata kama umesema ni lugha kwa sababu tayari ulikuwa unajua. Ni lugha mojawapo ya Kibantu kutoka pwani ya Afrika Mashariki.
Hivyo ndivyo ulikuwa unapaswa kuandika. Na wakati nasahihisha vitabu, majibu haya nakupa ndio nataka yanahitaji kuwa pale, si mengine. Kwa nini nakwambia hivyo? Wakati mwalimu anakusahihishia karatasi, anafuata mwongozo, na pia kama kuna jibu ambalo liko karibu na jibu lako anafanya nini? Anakupa. Kwa hivyo majibu ambayo nilikwambia uandike maswali, majibu unaandika nikiwa hapa. Nikipata umeandika tofauti utaniambia kwa nini, utarudia kila kitu. Ndio maana nakwambia Kiswahili ni lugha mojawapo ya Kibantu kutoka pwani ya Afrika Mashariki. Hata ungesema ni lugha mojawapo ya Kibantu nakupa tu. Lakini muhimu kusisitiza kuwa inatoka pwani Afrika Mashariki. Swali la ba, eleza maana ya ala ya kutamkia. Nilishangaa sana. Watu hawajui ala ya kutamkia. Unaanza kudondoa mifano badala ya kunielezea maana ya ala ya kutamkia. Ala ya kutamkia ni viungo vya mwili vinavyotumika kutamkia sauti. Na maswali haya nikiyarudia tena nahitaji wewe uandike jibu hivyo nimekwambia, kwa sababu sasa nishakwambia. Ni viungo vya mwili vinavyotumika kutamkia sauti. Wengine ambao nilikuwa nawapa jibu hapa ni wale ambao walisema ni mahali ambapo unatamkia sauti. Nilikuwa naona ikiwa karibu. Swali la ba, tambua na ueleze aina mbili za ala za kutamkia. Aina mbili, kuna ala tuli na ala sogezi. Ala tuli na ala sogezi. Na kisha ukisema ala tuli hazisongi wakati wa kutamka sauti, lakini ala sogezi husonga wakati wa kutamka sauti. Swali la cha, taja vipashio vya lugha kuanzia kidogo hadi kikubwa. Kwa hivyo hapo ulikuwa umeambiwa, nilikuwa nimekufunza vipashio vya lugha, hata tulichora na tulichora kutoka kile kidogo hadi kikubwa. Kwa hivyo kama ulikosa wewe ufanye marudio vizuri. Kwa hivyo tunaanza na sauti. Nilikwambia hivyo awali. Sauti zikiungana zinatengeneza nini? Silabi. Na silabi zikiungana zinatengeneza neno. Kisha maneno yakiungana yanatengeza nini? Sentensi. Kwa hivyo umeorodhesha vizuri kutoka kile kidogo hadi kile kikubwa. Swali la da, eleza sifa za konsonanti zifuatazo kwa kuzingatia kigezo cha namna ya kuzuiliwa hewa zinapotamkwa. Ukiulizwa kigezo cha namna ya kuzuiliwa kwa hewa zinapotamkwa, unaulizwa aina ya konsonanti ni gani, au kwa kijumla unaulizwa sifa za konsonanti ni zipi. Ba ni kipasuo. Pia ukisema ni sauti ya midomo, yani inatamkiwa hapa midomoni, ba ba ba, nakupa. Au unasema ni sauti ghuna. Fa, ukitamka fa fa inatamkiwa wapi? Midomo, meno, fa, mdomo wa chini. Si unaona ni mdomo wa chini? Fa ni sauti ya midomo meno, ni kikwamizo na ni sauti hafifu, yani ni sauti siguna, au unaweza kusema ni sauti isoghuna. Swali la e, irabu o na u zina sifa moja bainifu, itaje. Kwa hivyo hapa sifa moja bainifu ni unaulizwa zinafanana kwa namna gani? Zina sifa moja ambazo zote zinafanana, si ndio? Kwa hivyo sifa hiyo ni kuwa zote ni irabu za nyuma, yani zinatamkiwa nyuma ya kinywa. Hata wewe mwenyewe ukitamka o, ukitamka unaona ni irabu zote za nyuma. O.
U, O, U, unaona ni za nyuma zote. Kisha swali la fa unaambiwa onyesha miundo ya silabi katika neno mwanamke na chura. Ukiambiwa miundo hii, angalia vizuri, unaandika mwa na m ke. Kisha chini yake unaandika sasa ni konsonanti au ni silabi. Kwa hivyo ni konsonanti, konsonanti irabu, konsonanti irabu, konsonanti, konsonanti irabu. Huu ndio muundo huo. Hata ungeandika konsonanti, konsonanti irabu, konsonanti irabu, konsonanti, konsonanti irabu nakupa. Kwa sababu ulikuwa unapaswa kuandika muundo huu na huku kando uweke nini? Kutenganisha, uweke kistari kifupi. Kwa hivyo inaonyesha ina silabi nne. Huo ni muundo wa mwanamke. Ukiambiwa muundo wa chura, unaandika chu na ra. Kwa hivyo chura ina silabi mbili, ilikuwa rahisi sana. Kisha unaenda chini yake, chu ni konsonanti, konsonanti irabu. Ra ni konsonanti nini? Irabu. Huo ndo muundo. Kwa hivyo ukiandika hii ya konsonanti, konsonanti irabu na konsonanti irabu, nakupa alama moja hapa pia. Swali la ga, weka nomino zifuatazo katika ngeli zifaazo. Kibiongo. Kibiongo ni ngeli ya awa. Nakumbuka ukiandika ngeli unaandika kwa herufi kubwa. A, wa. Ukiandika kwa herufi ndogo unatolewa nusu alama. Hayo ni makosa yajayo. Karatasi, ngeli ya i, z kwa herufi kubwa. Lazima kwanza ujue wingi wa karatasi. Wingi wa karatasi ni nini? Na lazima nilikuambia ili kujua ngeli kwa urahisi, unatunga sentensi ambayo ina nomino hiyo na nini na kitenzi, si ndio? Kisha silabi ya kwanza ndio ngeli katika umoja na wingi. Swali la ha, tunga sentensi tatu tofauti kuonyesha kiimbo. Kama hukujua maana ya kiimbo, hapa ungepata chochote. Kiimbo ni nini? Vizuri, ni upandaji na ushushaji wa sauti wakati mtu anafanya nini? Anazungumza. Na hapo ulikuwa unapaswa kutunga sentensi tatu tofauti. Kwa hivyo sentensi hii, kwa sababu kiimbo kinaweza kuonyesha kama sentensi ni taarifa, kama ni ombi, si ndio? Kama ni amri. Kwa hivyo unatunga sentensi tofauti, na nitakwambia mifano ya sentensi hizo. Unaitwa na mwalimu, unaweka kitone kwenye mabano, unaandika sentensi hiyo ni nini? Taarifa. Hapo nakupa moja. Unaandika wanafunzi wamefika. Mwisho unaweka kiulizi kwenye mabano, unaweka ni swali. Sentensi ya tatu, lo, umekula nyoka. Unaweka kitone. Sentensi hiyo kwenye mabano ni mshangao. Kisha tafadhali fika mapema kesho, na unaweka kitone pale mwisho. Sentensi hii tafadhali ina maana kuwa sentensi ni nini? Ombi. Anakuomba ombi au unaweza kuita rai. Anakurai. Pia mfano mwingine wa sentensi ambao ungetoa na nilihitaji tu tatu ni ondokeni hapa mara moja.
Na kisha pale mwisho unaweka kihisishi kuonyesha kuwa sentensi ni nini. Hii ondokeni inaonyesha nini? Ondokeni hapa mara moja. Vizuri, ni amri. Ukitoa mifano kama hiyo, nilikuwa nakupa alama moja moja. Swali la i, taja na ueleze aina zozote sita za maneno katika Kiswahili. Kwa hivyo katika Kiswahili kuna aina ngapi za maneno? 8, si ndio? Nilikuwa tunahitaji sita peke yake na tulisoma zote. Tulisoma. Kwanza kuna nomino. Nomino ni neno linalotaja mtu, kitu, mahali, hali na dhana fulani. Mimi husema ni neno ambalo linaelezea jina la mtu, kitu, mahali, hali na dhana fulani. Unapaswa kujua maana ya nomino wakati wote, kwa sababu hivi ndivyo tunaviita ni mambo ya kimsingi katika lugha ya Kiswahili ambayo ni muhimu sana. Kisha kuna kiwakilishi. Kiwakilishi ni maneno ambayo huchukua nafasi ya nomino katika sentensi. Yaani huandikwa badala ya nomino katika sentensi. Ndio maana tunasema kuwa yanachukua nafasi ya nomino katika sentensi. Nakumbuka kuwa kiwakilishi kinaweza kuwa kiambishi. Kivumishi. Kivumishi huelezea, ni neno ambalo huelezea zaidi kuhusu nini? Nomino au kiwakilishi chake. Inaelezea zaidi kuhusu nomino au kiwakilishi chake. Ukisema tu huelezea zaidi kuhusu nomino nakupa. Aina ya nne ya neno ni kitenzi. Kitenzi ni neno ambalo huelezea nini? Jambo. Neno ambalo hueleza jambo lililofanywa. Hata ungesema tu ni neno linaloelezea kuhusu tendo nakupa. Kielezi. Kielezi huelezea zaidi kuhusu nini? Kitenzi. Huelezea zaidi kuhusu kitenzi. Ukisema hivyo tu nakupa. Lakini kumbuka kuwa kielezi huelezea zaidi kuhusu kitenzi, kivumishi na kielezi kingine. Vitu hivyo vitatu. Kwa hivyo lazima ukumbuke. Ukikumbuka tu huelezea zaidi kuhusu kitenzi nakupa. Inaelezea zaidi kuhusu kivumishi na pia inaelezea zaidi kuhusu kielezi kingine. Kisha kuna maneno ambayo nilikuelezea kwa urahisi, hata ungepaswa haya upaswi kukosa. Wakati unaandikiwa ki husishi, unaandikiwa pale kihusishi. Angalia hapo kuna husi, kisha kuna
Isishi.
kihisishi. Na nilikuelezea vizuri. Si unaona hapa kuna husi na hapa kuna hisi. Nilikwambia kihusishi huelezea kuhusu nini? Uhusiano. Si unaona husi hapo? Kisha hapa kuna hisi, si ndio? Huelezea nini?
Hisia.
Hisia. Kama ni hisia za mshangao, furaha, si ndio? Kuhuzunika. Na mwisho, aina ya mwisho ya katika maneno 8 ni kiunganishi. Kiunganishi ni neno au fungu la maneno la kuunganisha maneno. Swali la ha. Ilikuwa ha ama ni ya pili hapo katika swali hilo.
Tambua aina za maneno katika sentensi ifuatayo. Na nilikwambia ukiambiwa utambue aina za maneno, pale chini yake unaandika kwa herufi, uandiki neno lote. Kama umeandikiwa wewe, kalamu yangu leo inaniangusha. Wewe, unaandika hapa chini wewe ni nini? Ni kiwakilishi, kwa sababu kinachukua nafasi ya nomino katika sentensi hii. Wewe mkorofi, tulisema kiwakilishi kinaelezewa zaidi na nini? Na nini? Kivumishi. Tumesema kivumishi huelezea zaidi kuhusu nini? Nomino au kiwakilishi chake, si ndio? Kwa hivyo ndio maana mkorofi ni nini? Kiwakilishi. Ulijificha ni nini? Ni kitenzi. Na wengi walipata sentensi hiyo. Ni kitenzi. Kisha chini ya ni kihusishi, unaandika ha chini yake, chini ya inaonyesha uhusiano. Mti ni nini? Nomino. Na asubuhi unamalizia kwa kusema asubuhi ni nini? Ni kielezi. Swali la ja, unda nomino kwa kila neno ulilopewa. Kwa hivyo ukiangalia maneno hayo ni vitenzi, kwa hivyo unapaswa kuunda nomino. Soma, somo ni nomino. Msomo ni nomino. Kisomo, msomaji, usomaji na kusoma. Hujumu, hujuma na kuhujumu. Hata angalia kwenye kamusi, hakuna kitu kama muhujumu, hakuna. Ni hujuma na kuhujumu. Akifisha sentensi ifuatayo. Babake Musa alimnunulia mwanawe kalamu, kitabu na mkoba mpya. Aha. Kwa hivyo unaanza sentensi, uanza kwa herufi kubwa, si ndio? Kwa hivyo babake ile ba ni herufi kubwa. Ukiandika hivyo nakupa nusu hapo. Aha. Nimevuka. Oh, vizuri. Ka. Swali la ka. Eleza maana mbili tofauti za sentensi zifuatazo. Ilikuwa inapaswa kuwa eleza maana mbili tofauti za sentensi ifuatayo, si ndio? Alimpigia mpira. Upasi kutumia maneno yale yale kuelezea. Alimpigia mpira, kwanza unasema alipiga mpira kuelekea kwake. Pili, alipiga mpira kwa niaba yake. Kwa niaba yake unaweza kusema badala yake. Yaani yeye ndiye alikuwa anapaswa kupiga, lakini yeye akachukua ule mpira akaupiga kwa niaba yake au badala yake. Tatu, alimpiga kwa sababu ya mpira. Nne, alimpiga kutumia mpira. Yaani alitumia kile kifaa mpira. Kisha mwisho, alipiga mpira ili aone. Yaani kuna watu wawili, mmoja ameketi pale, kisha mwenzake yuko sehemu kama nilipo, anapiga mpira ili ule mwenzake afanye nini? Aangalie aone jinsi anapiga, si ndio? Ndio nasema hapo alipiga mpira ili aone. Swali la la, akifisha sentensi ifuatayo. Babake Musa alimnunulia mwanawe kalamu, kitabu na mkoba mpya.
Ndio nilikuwa nakwambia babake inaanza kwa herufi kubwa. Kisha Musa ni nomino ya kipekee, pia inaanza kwa herufi kubwa. Nakupa nusu ya pili hapo. Kisha baada ya kuorodhesha kalamu, baada ya kalamu unapaswa kuweka nini? Koma, kwa sababu ameanza kuorodhesha. Nakupa nusu nyingine. Kisha nusu ya mwisho nakupa baada ya kuweka kitone pale mwishoni mwa sentence. Ukiandika mpya, ukiweka kitone nakupa nusu ya mwisho. Kwa hivyo zinakuwa alama mbili. Swali la ma, kiambishi ni nini? Kiambishi ni kiungo kinachoambatanishwa kwenye mzizi wa neno ili kuleta maana maalum. Na kiambishi, kumbuka, hakiwezi kuwa huwezi kusema ni neno, si neno. Hata afadhali ungesema ni mofimu. Ukisema tu ni neno umeshakosa. Ungesema ni kiungo kinachoongezewa kwenye mzizi wa neno. Nakupa tu kwa sababu kinaongezewa kwenye mzizi wa neno ili kuleta maana maalum.